Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki pia. Njoo hapa tuzungumze michezo ndani ya Chapesa Media. Sehemu pekee tunapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani ni hapa Chapesa Media. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. Niko hapa maeneo ya Posta. Mimi niko na Muhindi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tumekuja naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Yeye ana mengi sana ya kuzungumza na ana mengi ya kutupasha. Pengine labda unajua ni kitu gani haswa ambacho tunakwenda kuzungumza naye. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya. Mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, nimekuita mara tatu. Muhindi wa Simba Sports Club, uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum wassalam.
Mzima upo?
Simba itatua ndugu yangu.
Simba?
Yaani Simba sasa itatua. Yaani tunakoelekea hata mimi sasa hivi naona si tunaenda wapi.
Simba itakuwa tena.
Unajua mwandishi, kuondoka kwa Fadlu Davids imeniumiza sana na imeniuma sana na nimesikitika sana.
Imekuumiza sana.
Yaani nikisema nimesikitika naongea kutoka kwenye nafsi yangu, kweli imenisikitisha.
Kipi ambacho kimekufanya usikitike?
Unajua mwandishi, mimi wakati Robertinho anaondolewa kwenye klabu ya Simba kama kocha mkuu, niliongea na nilisema kwamba hao makocha wote, wakati Robertinho anaondoka alikuwa kocha wa 4 au wa 5, kwamba hao wote wanakuwa ni kafara wa mbuzi. Unaona bana, mtu ambaye anahitajika kuondoka amebaki kwetu bado. Sasa huyu mtu bado yupo na makocha tunawafukuza kila wakati.
Huyo ambaye ni nani sasa ambaye amebaki?
Ni mwenyekiti wetu wa wanachama, ni mwenyekiti wa wanachama. Mimi niko naye huyu Mangungu, simtaki huyu, ndo analeta shida zote hizo. Unajua, nikupe facts. Umeona bana, wakati anaondoka Robertinho niliongea kwamba hao yani wanakuwa kama mbuzi wa kafara, mbuzi wa kafara, makocha hao, makocha wote hao.
Hawa wengine wanaondoka.
Sasa leo mwisho kauli yangu imekuwa ya ukweli kwamba kweli Fadlu Davids, kocha ambaye tulikuwa na imani naye, tuliona kwamba anatupeleka kwenye ahadi, ameenda ametubwaga. Umeona bwana, yote hiyo narudia ni kutokana na uongozi mbovu.
Kuelewa vizuri.
Tena sio uongozi, sasa mimi niseme kiongozi ndio huyo huyo ambaye nilikutaja.
Kiongozi huyo nani sasa?
Unajua mwandishi, tuongee vitu vya ukweli, tusiongee ushabiki. Fadlu Davids ametufikisha mbali. Alafu mwandishi, leo makocha wote karibu huyu wa saba wote wameondoka baadaye dabi ya Kariakoo. Kwa nini baada ya dabi ya Kariakoo ndo waondoke?
Kwa hiyo sababu ya makocha wa Simba Sports Club kufukuzwa ni Yanga Africa.
Ni utopolo, ni utopolo. Kwa sababu inapokuwa tunacheza na hao watu ndio tunapofukuza kocha. Sasa kocha tutawafukuza mpaka lini na tutakuwa tunapigwa lini mpaka hao na nyuma mwiko?
Kumbe mkifungwa na Young Africans inauma.
Inauma sana. Yani sisi afadhali tufungwe na hata Mtibwa kuliko kufungwa na utopolo. Yani afadhali tufungwe na timu ndogo, hata timu ya daraja la tatu tufungwe nayo, lakini sio hao.
Sawa. Sasa si ndio amewazidi kila kitu.
Sasa anayetuangusha ni huyu mtu mmoja. Mtu mmoja huyo huyo mwandishi ndio anasababisha makocha kuondoka. Makocha kuondoka. Yeye amebaki hapo hapo bado. Tatizo ni kiongozi, shida ipo kwenye uongozi wa Simba. Mwandishi, yani tuwe wazi. Na hiyo pia kama haijakaa sawa, kila wakati tutapigwa na utopolo na tutakuwa tunafukuza makocha.
Yaani hiyo bila kupepesa macho.
Yani ndio huo ndio ukweli wenyewe. Kwamba tutakuwa tuna, na mimi nasema hivi, huyu jamaa bado yupo. Disemba tunacheza na nyuma mwiko, tunakuja kupigwa. Hifadhi maneno yangu.
Mnafungwa tena mara ya saba.
Tunakuja kupigwa. Na mimi ngao ya jamii niliongea kwamba tusicheze. Leo mwandishi paka anatokea kiongozi wetu anamwambia Fadlu Davids kwamba leo unafungwa goli moja.
Angalia madudu yaliyopo Simba. Tutajirekebisha mpaka lini? Hao watu watatunyanyasa mpaka lini? Yani tumechoka mwandishi. Leo unajua shida inakuwa hao utopolo. Yani shida yetu hao. Hao ndio yani hao wanatuvuruga. Hao wanatuvuruga.
Mnavurugwa.
Hao wanatuvuruga. Na kweli sio wamekuja. Hao wanatuvuruga. Mimi niseme ukweli. Yani hao wanatuvuruga. Na tutakuwa tunaondoa makocha hao wakati wanatufunga. Umeona bwana? Kwa hiyo mwandishi, inatakiwa tujitathmini sana. Tujitathmini sana. Unajua Fadlu Davids, mimi naomba, nimesikitika sana, naomba nimtumie ujumbe kocha wangu.
Pole. Pole pole.
Yani naumia. Naumia, Uchebe naumia.
Sawa, tuliza pressure.
Yani naumia, Nasoro naumia ndugu yangu.
Sawa, tuliza pressure, tuliza.
Huyu kocha alikuwa mimi namwamini sana.
Tunajua wakati ni mgumu.
Ametufika, unajua naomba nimtumie ujumbe.
Huyu hana tofauti na Uchebe yule.
Fadlu Davids, wherever you are, wherever you are, namtumia ujumbe ndugu yangu huyu. Wherever you are, we really appreciate your service in Simba Sports Club. You made us to reach finals of CAF Confederation. We really appreciate. You registered and recruited the players of this season. You and our sponsor Mo. So we were sure that this year we are going to perform. Then after, in Simba Day, you told us and you promised us that you are going to clink all the trophies this season. But we are very much disappointed, we fans and members of Simba, that suddenly you left the club. Just because of these people, just because of these people, these people made you to leave the club.
Oh, pole.
Because you lost the 4 matches with Utopolo, ya nyuma mwiko, these people. Yeah? So we are very much hurt you leaving the club.
Lakini wewe si mkia.
You leaving the club. But we will miss you and we really love you. We really miss you, Fadlu Davids. Yani naongea kwa sikitiko sana.
Very sorry, very sorry brother. Very sorry.
Sijui hao watu hivi nie Uchebe, nyie mtatufanya tubadilishe makocha wangapi?
Very sorry, very sorry, very sorry. Yes. Hata mkifikisha 1000 sisi tunataka tuwanyoe.
Labda nimkumbushe kitu kimoja, tokea Engineer Hersi akae ndani ya madaraka ya Yanga Afrika, Simba mpaka anaondoka Fadlu tayari kocha wa saba.
Nasoro. Tunaumia jamani. Ndio hiyo nasema turumieni jamani, turumieni.
Kwa hiyo huyu alokuja kwa mkopo
Na huyu mtu, alafu mimi
Sasa
wa 8.
ngoja naomba kitu kimoja.
tunafikiri
Naomba kitu kimoja Nasoro. Huyu mtu ambaye mnamsema kwamba yuko kwetu, hata nani msemaji wenu, jamani muondoeni, labda mtusaidie.
Uzuri wake jana mlisoma dua usiku na mtu wetu alikuwepo kwenye dua.
Wala sisi tumeshindwa.
Mnajua hiyo. Dua mlisoma mkusoma?
Nasikia amesaini pia.
Dua ngoja.
Na kusaini kasaini.
Na kusaini.
Ndio.
Sasa huyu mtu sisi bana labda mtusaidieni jamani.
Dua mlisoma mkusoma?
Ila thibitisha dua mmesoma mjasoma?
Msizidi kutuvuruga.
Ngoja kwanza. Dua mmesoma mjasoma?
Msizidi kutuvuruga.
Dua mmesoma mjasoma?
Dua mmesoma?
Dua tumesoma hata kabla ya kucheza na nie.
Haya, kusaini mmesaini? Ngoja. Kusaini mmesaini mjasaini?
Usaini mmesaini mjasaini?
Tumesaini.
Haya, tumepataje sasa?
Sasa jiulize swali, sisi tumepataje hizi taarifa?
Ndio hapo sasa. Taarifa zote mnapata. Jezi zimevuja.
Haya, nataka tukuulize swali.
Wachezaji ambao tunawataka sisi mnawachukua.
Haya, tunataka tumwambie.
Labda nikusaidie sehemu moja.
Tumuongeze.
Labda nikusaidie sehemu moja.
Ndio ndugu yangu. La.
Ndani ya uongozi wa Simba, Yanga Afrika tuna password zetu. Na ndio maana kila tunacho mwalimu akitaka kuondoka tumeanza kuongea sisi. Na leo sisi tumeanza kuongea kusema Ahmed Ally ana maisha ndani ya Simba. Si ushaelewa?
Alafu mwandishi Ahmed Ally naye simuelewi bana.
Sasa tusubiri mwambie.
Ngoja niseme tena, umenikumbusha. Unajua mwandishi simuelewi kwa sababu gani? Wakati anashuka airport, Fadlu Davids haji na timu. Hajaja na timu.
Na timu.
Alafu yeye anatudanganya kama watoto wadogo, anatuambia eti yuko likizo siku mbili. Yaani anatuona sisi mambumbumbu. Hatuna akili. Huyu mtu naye bana si nimwambieje yani? Simuelewi sasa hivi. Yeye wakati baadaye kutuambia ukweli kama Magori alivyosema kwamba bwana mie subirini mtapewa taarifa. Basi ungeongea hivyo.
Lakini sasa mtu mzima
Taarifa alikuwa hana.
Anaanza kuwadanganya.
Anaweza kutudanganya kasa sisi watoto wadogo.
Unajua kwamba huyo msemaji anaondoka. Unajua ujui?
Mwache aondoke.
Wewe unajua ujui?
Alafu unajua mwandishi, hata Matola aondoke kwenye benchi bwana.
Unajua ujui.
Yule hata Matola aondoke. Hata Matola aondoke.
Oya.
Yaani sasa tusafishe.
Wanakugonga kichwani na
Yaani sasa tusafishe. Tumechanganyikiwa.
mwili unagonga kichwani mpaka unasema.
Ngoja kwanza.
Maana sasa yani
Haya, unataka uondoe Matola ili iweje? Ngoja kwanza. Nakutaka nikwambie, ngoja kwanza.
Unajua nini Uchebe, ngoja.
Sikiliza.
Matola anasema kwa sababu gani? Leo makocha 7 wameondoka. Huyu yuko hapo hapo. Anafanya nini pale? Aondoke.
Kwa hiyo ombi lako Matola aondoke.
Aondoke naye.
Haya, moja, twende taratibu.
Kama kocha ameondoka huyu naye amsafishe.
Haya, sasa sisi nataka tuambie, ngoja kwanza. Unajua kuna jambo moja. Kama mzee wetu, mimi nataka nikusaidie ndani ya Simba. Na Simba kama nataka iwe bora.
Yaani wazinguaji wako wengi Simba sasa hivi.
Ngoja nataka nikwambie. Unajua lazima mkubali mkatae kwenye hili swala, kukubali kutoa kwanza mfumo dume. Mnakubaliana kutoa kwanza mfumo dume?
Ngoja nikohoe kwanza. Unajua.
Mfumo dume uliopo Simba mnakubali kutoa?